Karibuni sana katika simulizi nyingine ambayo inaitwa Selina. Ni simulizi ya binti mmoja ambaye anaitwa Selina. Na kama ndo mara ya kwanza leo utakuwa unajiunga nami katika channel hii, ni kuombe usiache kusubscribe, pia usiache kudondosha like yako na kusikiliza video zangu nyingine pamoja na kushare na marafiki zako. Na pia kama utakuwa una simulizi ambayo ungependa tuisimulie, usiache kunitafuta katika upande wa kucomment, nitakutafuta ama story yoyote ile. Na binti huyu anasema, nimezaliwa mwenyewe katika familia yetu. Baba yangu alikuwa hana uwezo wa kunipatia mahitaji yangu kama walivyo watoto wengine, kwa sababu ya maisha yetu ya hali ya chini sana. Na kila wakati tulikuwa tunakosa hata hela ya milo mitatu kwa siku. Niliamua kuanzisha biashara ya mama ntilie ili niweze kutunza familia yangu. Baba yangu alikuwa ameenda umri kidogo na mama yangu alikuwa ni mama wa makamo kidogo. Katika tafuta tafuta zangu za kwenye biashara ya mama ntilie, nilifanikiwa kupata tenda ya kusambaza chakula katika moja ya kampuni ambayo niliunganishwa na rafiki yangu. Nilifurahi sana kwa kuwa niliona sasa biashara yangu imeanza kukua. Nilipeleka chakula ambacho kilikuwa na ubora wa hali ya juu na nilikipeleka kwa muda kidogo. Watu walikuwa wanakisifia kila wanapokula chakula changu kwamba ni kitamu na ni kizuri sana. Mama aliyekuwa na ile kampuni alisikia habari zangu kwa wafanyakazi wake. Akaamua kunipatia tenda nyingine ya kuwa niwe nampikia wakati wageni wake wakiwa wanafika nyumbani kwake, na pia wageni ambao watakuwa wanahudhuria katika vikao pale ofisini. Kwa hiyo nao niwe nawapikia na wapelekea chakula. Nilifanya hivyo na kuzidisha ujuzi na ubora zaidi, na kwa sababu nilikuwa sitaki kuipoteza ile tenda, kwa sababu ndio ilikuwa inanisaidia mimi kuweza kuitunza familia yangu. Na kila mtu aliendelea kukisifia chakula changu kila anapokula. Nilifurahi sana kwa kweli, kwa sababu maisha yangu angalau kidogo yalianza kubadilika. Siku moja nilikuwa napeleka oda ya chakula changu katika kampuni ile ambapo nilikuwa napelekaga kila wakati. Nilipanda kwenye lifti kama kawaida kwa sababu ghorofa niliyokuwa naenda ni ya juu sana. Nilikutana na kaka mmoja katika ile lifti. Alikuwa mtanashati wa kuvutia, alikuwa amevalia vazi la suti. Na tulipanda wote katika ile lifti tukafunga, na kwa bahati nzuri wote tulikuwa tunaelekea katika ghorofa moja. Lifti ilipanda, ikafika katikati, ikagoma kwenda, kwa maana nyingine ilikwama. Kiza kilitanda ndani ya ile lifti. Sikujua nifanye nini, nilikaa chini, nikawa nasali sala ambayo nimezoea nikipata shida huwa nasali ili kunitoa woga. Yule kaka niliyekuwa naye aliniona nilivyokuwa nahangaika na pia alinisikia ile sala niliyokuwa nasali. Alinishika mikono, niliogopa lakini sikuwa na jinsi. Akatabasamu, akawa anasali na yeye ile sala niliyokuwa nasali mimi. Alivyomaliza alianza kunipigisha story na tukakaa kwenye ile lifti kama masaa mawili. Aliniuliza maswali, nilimjibu, tulicheka. Akauliza naelekea wapi, nikamjibu. Alishangaa kusikia kuwa mimi ndo huwa napika kile chakula kitamu ambacho na yeye alishawahi kukila pale ofisini. Alinieleza kuwa yeye na mama yake ndo wenye ile kampuni, lakini cha kushangaza sijawahi kumuona tokea nianze kupeleka ile chakula, ndo mara ya kwanza kumuona. Baadaye lifti ilishughulikiwa ikafunguka, tukatoka katika ile lifti tukaagana na yule kaka. Mimi nikapeleka chakula kama kawaida kwa wateja wangu. Kesho yake nilipeleka tena chakula kama kawaida. Kichwani mwangu nilikuwa namwaza yule kaka niliyekutana naye katika lifti. Nilitamani nimuone tena kwa sababu alikuwa ni mtanashati, kweli ni mtanashati.
Sikufanikiwa kumuona kwa siku hiyo, nikaondoka. Ilipita muda kidogo na siku moja basi nilipokuwa natoka katika ile ofisi baada ya kupeleka chakula nikakutana tena na yule kaka. Siku ile tulivyokuwa kwenye lifti, yule kaka alinitajia jina lake akaniambia anaitwa Kelvin. Kwa hiyo nikajidai kama sijamuona na Kelvin aliendelea kuita. Aliniita. Niliuchuna kama sijamuona ama sijamsikia tena. Nikawa naingia kwenye lifti ili nitoke. Aliniita Selina, nikajidai kama nashangaa ni nani ananiita. Nikageuka nikakutana naye macho kwa macho. Nikasimama pembeni nikamsubiri, akafika naye alikuwa anatoka, alikuwa anaenda sehemu. Tulipanda lifti pamoja tukatoka nje. Nilipofika nje nikamwaga, nikamwambia naenda kupanda daladala ili nirudi nyumbani. Alikataa, akaniambia hapana. Aliniuliza naishi wapi, nilimwambia Magomeni kwa sababu tulikuwa posta. Aliniambia atanipeleka nyumbani. Moyoni nilifurahi, lakini nikajiektisha kama sitaki kumpa mzigo naweza kufika. Alisisitiza, tukaelekea kupanda gari lake. Gari lake lilikuwa ni mashine, tena mashine kweli kweli. Selina mimi hata sikuwahi kutarajia kupanda gari aina ile. Kwanza hakuna mtu ambaye nina ukaribu naye mwenye gari kama ile. Nikisema mashine na maanisha ni gari mashine kweli kweli. Tulipiga stori nyingi kwenye gari na Kelvin. Akadai amevutiwa na namna ninavyojituma. Moyoni nilifurahi sana. Aliomba anitoe auti Jumamosi. Siku sita nikakubali. Alikuja kunichukua nyumbani, tukaenda hotelini. Jumamosi ilipofika, alikuja kunichukua nyumbani, tukaenda hotelini. Hoteli moja hivi kiboko. Kwa jina ilikuwa inaitwa Kilimanjaro Hoteli, iko mjini. Tulikula, tukanywa, tukapiga story. Alinipigia story za mahusiano yake kwamba hakuwa na bahati na mahusiano na namna mahusiano yalivyomtenda. Ulipita muda kidogo, tulitulia. Baadaye aliniuliza na upande wangu wa mahusiano. Nilimjibu kwa kifupi sikuwa na mtu. Alitabasamu, akaniambia naonaje tusijenge urafiki. Nilikubali, lakini moyoni niliogopa urafiki kati ya maskini na tajiri ungekuwa mgumu sana. Nikajipa moyo, tuliendelea na urafiki wetu, baadaye tukawa wapenzi. Mama yangu alinionya niwe makini, lakini nilikuwa nimeshakolea Selina mimi. Yule kaka alikuwa anakuja nyumbani, anawaona wazazi wangu, anawasaidia, anawaletea zawadi. Maisha kwa kifupi yalikuwa na unafuu. Niliendelea na kazi yangu ya upishi na jioni Kelvin alitaka niwe naenda shule. Hivyo nilianza kusoma sekondari ya miaka 2 kwa kuwa niliishia darasa la 7. Na alijitahidi nipate tuition ya kutosha ili nisije nikaanguka katika masomo. Kifupi Kelvin alinisaidia sana. Nilimaliza form 2 nikafaulu. Nikasoma form 3 na form 4 kwa mwaka mmoja tena. Nikapata division 4 ya pointi 26. Alinitafutia chuo cha nursing, nikasoma, nikafaulu na sasa nikawa na cheti changu cha nurse. Siku moja alinipeleka nyumbani kwao ili aweze kumtambulisha mama yake. Tulipofika kwao sasa, mama yake hakuwepo nyumbani. Kwa hiyo tulisubiri, nikiwa nashangaa jinsi Mungu alivyowapendelea. Jumba lao lilikuwa ni jumba ambalo ni kubwa, zuri, lina garden ya kuvutia na lina watu wachache. Na kuanzia getini Tulikutana na walinzi. Jamani, kuna watu wanaishi, jamani. Mama yake alikuja, alishangaa kunikuta pale ndani. Kwa kuwa alikuwa amenizoea na ananijua Selina mimi kama mama ntilie. Aliniuliza kama kuna mtu aliniagiza chakula nyumbani kwake, nikamwambia hapana. Na wakati akiwa ananiuliza maswali, Kelvin alitoka. Wakati huo Kelvin alikuwa ameenda kuchukua, kuna kitu alikuwa ameenda kuchukua ndani. Alitukuta mama yake akiwa anaendelea kuniuliza maswali, na Kelvin alimwambia kwamba yeye ndo amenileta pale. Mama yake alitaka kujua sababu, akamwambia asiwe na shaka, atamweleza. Kelvin aliwaita ndugu zake wengine waliokuwa vyumbani mwao, wakakaa sebuleni na mimi nikiwepo, na alinitambulisha kwao na kwa mama yake pia. Mama yake alimwambia haiwezekani hata kidogo. Ina maana amekosa mtu mwingine wa levo yake mpaka akaja kwangu mimi. Nilijisikia vibaya sana. Na kama unavyojua, ndugu wote hawawezi kukuchukia. Kuna dada yake mmoja Kelvin aliniambia nisijali. Mama yao atakaa sawa na mambo yataenda kama kawaida. Aliniambia ni hofu ya kila mzazi anayetaka mtoto wake aweze kuoa ama kuolewa na mtu aliye na mwelekeo mzuri. Nilimwelewa kwa sababu hadhi yangu mimi na Kelvin vilikuwa haviendani, lakini kwa uchungu kidogo. Kelvin aliniambia nisijali, ataongea na mama yake pamoja na yule dada yake. Waliniambia watajitahidi kuzungumza na mama yake, mama yao na mambo yatakuwa vyema. Baadaye Kelvin alinichukua na tukaondoka, na Kelvin alikuwa ananirudisha nyumbani. Barabarani nilikuwa nimetulia nikiwa najitahidi kuwaza vitu vingi, ama nilikuwa nawaza vitu vingi. Na Kelvin alijitahidi kunipigia story, lakini akili yangu haikuwa pale. Nilikuwa nawaza vitu vingi ikiwemo na kama mama yake atawahi kunikubali. Tuliendelea na mapenzi yetu mpaka siku moja yule mama alipoamua kumtafuta kaka mmoja, akamlipa tena pesa nyingi ili aingilie penzi letu katikati, niachane na mtoto wake. Na alitumia mtu ambaye alikuwa rafiki yangu sana. Siku moja huyo rafiki yangu alikuja nyumbani na aliniambia kwamba ana party Bagamoyo. Kwa hiyo tuende Bagamoyo pamoja, na amenialika. Nilikubali, nikampigia Kelvin nikamweleza, na kwa kuwa ni rafiki yangu nimemzoea, sikujali. Siku ilifika tukaondoka, na nilimtaarifu mpenzi wangu tena kwamba naelekea Bagamoyo na rafiki yangu. Nikamtajia jina kwa sababu tayari nilikuwa nimeshamwambia, na kwa kuwa alikuwa anamfahamu alinikubalia. Akaniambia ila niwahi kurudi kwa kuwa atakuwa amenimiss. Nikamwambia asiwe na wasiwasi, mimi mwenyewe nitakuwa nimemmiss kweli kweli. Tulifika Bagamoyo na rafiki yangu, naye alikuwa na marafiki zake wawili ambao alisema anafanya nao kazi, lakini mimi sikuwahi kuwafahamu. Walinunua vyakula na vinywaji, na mimi kama kawaida niliagiza soda yangu ya passion ambao nilikuwa naipenda sana. Na yeye alikuwa anakunywa bia na wenzake pamoja na vyakula vingine ambavyo tulikuwa tunakula. Kwa kuwa nilimuamini na niliamini nilikuwa na rafiki yangu, niliacha soda yangu mezani ikiwa nusu, nikaelekea kwenda chooni. Na niliporudi nikaendelea na soda yangu kama kawaida. Kumbe nilivyoinuka kuna kitu alikiweka kwenye ile soda niliyoiacha pale mezani. Nilipomaliza ile soda sikujua nini kiliendelea. Nilijikuta nimeamka asubuhi saa 4 nyumbani kwetu, mama yangu akiwa ananitazama akiniuliza kama nimeanza kunywa pombe.
Na kwa nini nilirudi usiku wa manane vile? Sikuelewa hata nimwambie nini mama. Nilibaki namwangalia kwa mshangao tu. Niliwaza kuhusiana na rafiki yangu ni nini ambacho amenifanya. Nilijikagua nikajikuta ni sawa na ni salama. Niliwaza labda rafiki yangu alikuwa na nia mbaya na labda sio yule ambaye nimemzoea siku zote. Na simu yangu pia sikuiona. Nilijaribu kumuuliza mama yangu, aliniambia sikuja na kitu chochote. Nilileta tu nikiwa nimezima. Niliamua sikuweza kumpigia ule rafiki yangu kwa sababu namba yake sikuwa nayo kichwani na simu sikuwa nayo. Nilimwomba mama simu yake ili niweze kumpigia Kelvin. Alinipatia, nilimpigia Kelvin. Kwa kuwa Kelvin alikuwa haijui namba mama yangu, akapokea. Nilipomwambia mimi ni Selina, alikata simu. Nikampigia tena, hakupokea. Nikahisi labda alinitafuta sikupatikana, ndo maana ana hasira. Na kipindi hicho biashara ya chakula kwenye ile kampuni yao nilishaachaga. Sasa hivi nafanya nursing, kwa hiyo kumtafuta kupitia ofisini kwao pia ilikuwa ni ngumu kidogo. Niliamua kumfata yule rafiki yangu nyumbani kwao kwa kuwa nilikuwa napafahamu, ili nikapate kujua kilichotokea ni nini, na pia akapate kunisaidia simu yangu ili niweze kuangalia kama Kelvin alinitafuta. Nilimkuta rafiki yangu akaniambia kuwa nilikunywa pombe. Nilikataa kwa sababu sijawahi kunywa pombe hata siku moja. Niliona haeleweki, nikamwomba anipe simu yangu. Alikuwa kama anasita na nilihisi kuna kitu ambacho sicho cha kawaida. Lakini baadaye alinipatia simu yangu. Na nilipoitazama nilikuta amefuta miss call zangu zote. Kwa hiyo nilitazama nikakuta amefuta miss call zangu zote na SMS zote. Niliingia uoga kidogo, nikajaribu kuendelea kuchunguza. Kuna sehemu ambayo katika simu yangu ukitizama kama kuna mtu aliandika message ama kutuma message, huwaga zote zinajisevu kwa upande huo. Kwa hiyo nilijaribu kuifuatilia na kuangalia, na niligundua kwamba rafiki yangu amemtumia Kelvin SMS ambazo ni mbaya sana. Na pia alidai kwamba mimi ni mpenzi wake, kwa hiyo niachane na Selina, aachane na mimi Selina. Nilishtuka, niliogopa, nilitetemeka, nikamuuliza rafiki yangu kwa nini amefanya vile, na hakunijibu. Alichoweza kunijibu ni kwamba Selina, hata mimi pia na moyo, na nimekuwa na urafiki na wewe muda mrefu, na nimekuwa nikikupenda muda mrefu, na siwezi kuona mwanaume mwingine anakuja tu alafu anakuchukua. Na ndo maana Kelvin alikasirika. Niliamua kumtafuta Kelvin ili nimweleze ukweli kwamba haikuwa kweli. Lakini niligonga mwamba kwa sababu nilipofika getini nyumbani kwao, walinzi walinizuia, wakaniambia kwamba nimeambiwa nisifike eneo lile na mama yake Kelvin. Na Kelvin alikuwa hahitaji kuniona. Sikuvunjika moyo, nilirudi nyumbani, ijapokuwa nilikuwa na mawazo na niliona kama dunia yangu imeanguka. Nilifikiria nikapata wazo la kuweza kumtafuta Kelvin kazini siku iliyofuata. Niliamka asubuhi na mapema sana ili niweze kumwahi Kelvin kabla hajaingia kazini. Nilifanikiwa kumwona Kelvin, alikuwa bado hajaingia kazini. Alipofika tu pale nilimwahi ili nizungumze naye. Lakini Kelvin hakunielewa kabisa. Alikasirika kweli kweli na aliniuliza kwa nini nilimficha. Nilijaribu kumweleza lakini hakunielewa. Sikujua nifanye nini. Nikabaki ninashangaa tu na aliondoka, akaenda kuingia ofisini na mimi niliondoka nikiwa nawaza, lakini sikuvunjika moyo, nikajaribu Moyoni nikasema kwamba nitarudi siku nyingine. Na nilirudi siku nyingine, nilijitahidi tena kuwahi kuzungumza naye, lakini wapi, hakunisikiliza. Niliamua nimwache, labda hasira yake ingeweza kupungua na kisha anitafute ili tuweze kuzungumza. Na wakati huo mimi na ule rafiki yangu tuliishia hapo na hatukuendelea tena kuzungumza, na wala mimi na rafiki yangu tokea siku zile anifanyie kile kitendo sikuhitaji tena urafiki naye. Ilipita muda kidogo kama miezi 3 hivi, nikasikia kwamba mama yake Kelvin amemtafutia Kelvin mchumba na anamfanyia engagement. Nilishangaa, niliogopa, nililia kwa uchungu kwa sababu nilimpoteza mwanaume niliyempenda. Niliamua baada ya kumpoteza Kelvin, niliamua kuhamia mkoa mwingine na kuanza maisha mapya, ambapo pia nilipata kazi mkoa huo. Niliamua kuanza maisha yangu nikiamini Seli na mimi nitapata mpenzi atakayenipenda kwa dhati kama ilivyokuwa Kelvin, na nikimpata kwa wakati huu nitakuwa makini kidogo. Huku nyuma Kelvin alioa yule mwanamke aliyetafutiwa na mama yake ambaye alikuwa ni mwanamke wa rafiki wa mama yake. Ni mtoto wa rafiki wa mama yake. Kwa hiyo walioana wakaendelea wakaishi kama kawaida. Sikutaka tena kufuatilia kuhusiana na Kelvin ili mimi niweze kuendelea vyema na maisha yangu. Lakini niliamua kupambana na maisha ili na mimi siku moja niwe tajiri, kwa sababu kutokana na umaskini wangu ndo maana nanyanyasika hivyo, na ndio maana mama yake Kelvin alinikataa. Nilipambana kufa na kupona, nikiamini siku moja nitakuja kufanikiwa na mimi nitakuja kuwa tajiri kama walivyo wengine. Kiukweli nilifanya kazi usiku na mchana, nilipata hela katika kazi yangu, nilikusanya nikapata mtaji, na kwa rehema za Mwenyezi Mungu alinisaidia mpaka sasa hivi tunavyozungumza. Nafanya biashara, naenda China, Thailand, Turkey kuleta mzigo. Kazi ya nursing niliachana nayo, na nina maduka kadhaa ya vitu mbalimbali kama vile maduka ya nguo, vifaa vya umeme na spare za magari, pikipiki pamoja na bajaji. Nimefanikiwa, nina mume ambaye tunapendana na nina watoto watatu. Na familia yangu, nikimaanisha baba yangu na mama yangu, kwa sasa ni watu wenye furaha sana, kwa sababu sasa hivi tunaishi na sisi kama wengine. Ndugu zangu, nimewaletea simulizi hii nikiwafunza kwamba anayekudharau siku zote usibishane naye. Pambana, ukimwomba Mungu utafanikiwa. Umasikini sio kilema. Na huo ndo mwisho wa simulizi yetu. Kwa hiyo mimi ni washukuru sana kwa kuweza kusikiliza simulizi hii. Hadi muda na wakati mwingine tena. Asanteni sana.